فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema idara ya msikiti ambayo pia inaendesha na kusimamia clinic imelazimika na sheria ya serikali kuwafanyia wafanyakazi wote wa clinic hiyo bima ya afya. Je, idara ya msikiti kufanya hivyo itakuwa inaruhusika? Kwani ni lazima kutokana na sheria ya nchi. Pia bima hiyo ni shirika pekee ambalo limependekezwa na serikali. Jawabu ya wenye ilmu, bima ya afya kama bima nyinginezo ni katika akdi za kubahatisha, akdi ambazo hana uhakika mtu ndani yake kama atanufaika na kile ambacho amekitoa chote au hatanufaika nacho kabisa, au atanufaika na alichotoa pamoja na walichotoa wenzake. Kwa hiyo akdi hii imekuwa kama ni kamari, na kwa ajili hiyo haijuzu kimsingi. Lakini ikiwa watu wamelazimika kuifanya akdi hii kwa vile hawawezi kupata matibabu ila kwa njia ya bima ya afya, basi katika hali kama hii wanaruhusiwa kuchukua bima hiyo kwa dharura, lakini dharura inakadiriwa kwa kiwango chake, na hiyo inamaanisha yule ambaye ni fakiri anaweza kunufaika na bima ya afya kwa kiwango chochote kile ambacho kitatumika kwa ajili ya matibabu yake, kwa vile ni fakiri. Ama yule ambaye ana uwezo, basi anatakiwa ahakikishe kwamba hatumii zaidi ya kiwango alichotoa katika bima hiyo. Kwa hiyo atakuwa anaangalia kiasi gani anatoa kila mwaka, na anapopata maradhi akahitajia matibabu kwa njia ya hii bima, ahakikishe kwamba matibabu hayo gharama zake hazizidi kile kiwango ambacho ametoa katika bima. Ikiwa gharama zitazidi, basi kilichozidi anapaswa akigawe kwa mafakiri, kwa sababu kitakuwa ni haki ambayo hawezi kuwafikia wenyewe, na hukumu ya haki ambayo wenyewe hawajulikani inatakiwa igawiwe kwa mafakiri. Idara ya msikiti pia itakuwa haina jukumu kwa vile imelazimika kwa mujibu wa kanuni ya serikali kuwakatia bima ya afya wafanyakazi wote, vinginevyo haitaweza kufanya biashara, na pengine ni kliniki ambayo inasaidia mno katika jamii kwa vile inatoa huduma kwa kuzingatia sheria za dini pamoja na nyinginezo zinazohusika. Wallahu aalam. Tunamwomba Allah siha na afya kwa wote, na auni na taufiki katika kutenda yanayompendeza na kuepuka yanayomchukiza. Hakika yeye juu ya kila kitu ni muweza. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.